Pigana wewe Muislamu, unataka kupigana vita, si kwa kuwa wewe ni Muislamu na uko katika haki basi uende tu hivyo hivyo na kikoi chako, huna silaha yoyote, utashinda kwa sababu uko katika haki na Mungu yuko na wewe. La, lazima uchukue sababu za ushindi zote, ujiandae vilivyo. Kwa hivyo ukiwa ni Muislamu ukawa ni muumini lakini hukujiandaa vilivyo, hutoshinda hata kama uko katika haki, sababu kanuni ya Mungu ndivyo ilivyokuwa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni nguvu zozote mnazoweza. Kwa hivyo kujiandaa kwa ajili ya mapambano lazima, na silaha ziwe za kisasa na maandalizi yawe mazuri. Kwa hivyo Muislamu na asiyekuwa Muislamu anatawaliwa na kanuni hiyo. Unataka ilmu, kuna njia zake lazima uzipite. Hizo ndio sababu za kufikisha katika ilmu. Hakuna shortcut. Mwenyezi Mungu anapofanya shortcut ni pale anapofanya muujiza tu, kwamba fulani hakuingia darasani lakini ana elimu kubwa, masha Allah, pale Mungu anapotaka kufanya muujiza wake. Kwa hiyo anavunja hizo kanuni ili iwe ni mshangao kwa binadamu na hatimaye wamtambue Mungu. Lakini kanuni hizo zinamhukumu Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ikiwa Waislamu hawajajiandaa vizuri, wasiokuwa Waislamu maadui zao wakajiandaa vizuri, Waislamu watashindwa, na Mungu ataendelea kuwa yupo na Uislamu itaendelea kuwa ni haki, lakini mmeshindwa kwa sababu hamkufuata taratibu na kanuni. Kwa hivyo hizi ni kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuelewe. Kwa hivyo sababu ni njia ya kufikia malengo. Anaweza kuitumia Muislamu na asiyekuwa Muislamu akafikia malengo. Unaweza kuitumia vizuri au vibaya, lakini Dhul Qarnain ni mfano wa mtu aliyepewa nyenzo zote za kufikia mafanikio na akazitumia vizuri, hakutumia vibaya. Kuna mfano wake wengi waliopewa nafasi kama hiyo wakatumia vibaya katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo Waislamu, kwa nini mko nyuma? Kwa nini mnapigwa mfano kwa watu wasiokuwa ambao hawajaendelea kabisa? Haitoshi kusema insha Allah Mungu yuko na sisi, bali inatakiwa mfuate taratibu na mchakato waliotumia wenzenu, hata kama si Waislamu, ili mfikie pale walipofikia. Kama walijali elimu wakawekeza sana katika elimu, ndio maana wakakuacheni nyuma sana, wao wakawa mbele. Hamwezi kuwa mbele bila kupitia mchakato huo. Kwa hivyo jiandaeni, muwekeze katika elimu, msomeshe vijana wenu, msome na nyie. Na suala lenyewe kwa sababu ni la kihistoria, lazima vile vile lichukue muda, hakuna shortcut. Mkipata nyenzo ile, basi na nyie mtakuwa mmewafikia au mmewapita. Kwa hivyo hizo ndio sababu za mtu kuwa na nafasi katika jamii au kumtawala mwingine. Kwa hivyo lalamika utakapolalamika, watuhumu utakapowatuhumu, lakini bado Mungu anakutaka upitie njia na kanuni alizoziweka ufikie pale. Kwa hivyo haitoshi sisi kukaa katika mimbar na kusema tunadhulumiwa, tumepokonywa, tumenyang'anywa, wanatunyanyasa. Hapana, fateni taratibu na kanuni, mtafikia pale walipofikia. Jipangeni, wekeni taratibu zenu. La kama ikiwa sisi maisha yetu ni yale tunayosema baina Safa wal Marwa, hakuna jipya. Asubuhi ukitoka unaenda kwenye bao, unarudi nyumbani kula, unaenda kwenye bao, Safa wal Marwa, hakuna mabadiliko, miaka nenda rudi, basi utalalamika sana, lakini hutofaulu. Kwa hivyo hapa ndipo tunajifunza kutokana na kisa hiki kwamba kanuni za Mwenyezi Mungu ni kufata sababu, kanuni ya usababishi, causality, kama tulivyosema, ndipo utafikia mafanikio kwa lolote unalolitaka. Ukivunja kanuni hutofikia malengo. Akitumia taratibu hizo, asiyekuwa Muislamu atapiga hatua, atakuacha nyuma na utabaki Kanuni ni kwamba ukiacha mlango wazi ukalala, mali zako zinaonekana, kuna hatari ya kuibiwa. Sasa haitoshi kuacha duka lako wazi usiku ukaenda nyumbani kisha ukasema insha Allah Mungu yupo. Duka liko katikati mjini, vibaka wengi, kisha ukaliacha wazi usiku kucha, unasema Mungu yuko. Watakuja waizi, wataiba, na Mungu ataendelea kuwa yupo, kwa sababu umekiuka kanuni na taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kanuni za Mwenyezi Mungu, hifadhi mali yako, soma mazingira yalivyokuwa. Hivi ndivyo Waislamu waliporudi nyuma, wengine wakatangulia, kwa sababu walifuata kanuni na taratibu wakasonga mbele. Kwa hivyo hilo la kwanza tunalojifunza kutokana na kisa hiki. Jingine ambalo tulidokeza ni kuhusu yale aliyoyafanya Dhul Qarnain ya kutoa zawadi, rewards, na kuadhibu, yani punishment. Tulisema kwamba hii ni kanuni muhimu sana ya utawala. Utawala wowote ule, hata nyumbani, baina ya mume na mke na watoto, ni utawala muhimu sana wa kumzawadia chochote, hata kwa kumsifu yule mtoto anayefanya wema, lakini vile vile kumwadhibu hata kwa kumkemea tu yule anayefanya mambo ambayo si sawa sawa. Bila kuwepo na utaratibu huo, hatuwezi kuweka mizani ya nidhamu katika jamii. Na tumeona riwaya ya Imam Ali alipokuwa akimuhusia Malik al-Ashtari alipomtuma Misri na kumwambia, wala yakunanna al-muhsin wal-musii'u indaka bimanzilatin sawa'i, kwamba mwema na muovu kwako kamwe wasiwe katika daraja moja. Onyesha tofauti baina ya mwema na muovu. Fa inna fi dhalika tazhidan li ahli al-ihsani fil ihsani wa tadriban li ahli al-isaati ala al-isaati. Hiyo itamshawishi yule anayefanya wema afanye zaidi, na yule mwovu itamlea malezi mazuri ya kuona kwamba kufanya wema kuna kulipwa, kuna faida. Kwa hivyo hayo ni mazingatio ya pili. La tatu ni hii aina ya watu waliowakuta. Kwa wale waliosema kwamba ni watu ambao kuzungumza walikuwa hawawezi, ni watu ambao walikuwa ni duni, lakini aliwafanya nini? Huyu ni mtu aliyekuwa anatawala eneo kubwa la ulimwengu, alijali matabaka yote. Kuna matabaka wanaosema huitwa kuwa ni marginalized groups, vikundi vilivyotengwa katika jamii. Kuna watu ni mayatima, kuna watu ni watoto wa mtaani, kuna watu mathalan ni vipofu, viziwi, walemavu. Ni makundi ambayo jamii haiwajali wala haiwasikilizi. Sasa kwa kauli iliyosemwa na baadhi kwamba watu hawa ilikuwa ni watu hawajaendelea, maskini ya Mungu, hata kuzungumza vile vile ni lugha ya ishara. Ikithibitika hilo, basi inaonyesha namna ambavyo Dhul Qarnain alifanya kazi na jitihada kujali matabaka ya chini katika jamii, watu ambao wanadhulumiwa na wengine, watu ambao jamii haiwajali, yeye aliwajali akawashughulikia, na aliwashughulikia bila kuhitajia ujira. Lakini ulimwengu wa leo hata maskini vile vile anatakiwa anyonywe, atolewe chochote vile vile ndio asaidiwe. Kwa hivyo alilifanya hili. Kwa muhtasari, hilo vile vile ni sehemu ya mafunzo. Kuna riwaya ya Imam Sadiq alayhi salam inayosema isma'ul asammi min ghairi tasahhurin sadaqatun hani'atun, kule kumsikilizisha kwa maana ya kuzungumza na mtu ambaye ni bubu, mkataka muelewane, umueleweshe jambo lako bila kumuonyesha dharau yoyote ile, hiyo ni sadaka maridhawa. Kwamba mtu yule kuelewa ni vigumu, lakini ukafanya jitihada kuweza kueleweshana naye ili awe angalau hajatengwa na ulimwengu wa leo. Kwa bahati nzuri, kuna kusomea kabisa lugha ya ishara. Kwa hiyo kuna watu wasomi wamesomea lugha za ishara, Wanaweza kuzungumza, ni fani sasa hivi. Kwa hivyo ni fani yenye malengo ya kuhudumia ile tabaka. Kwa hivyo ni jambo muhimu. Wanaweza vile vile leo hii wakasoma hata wale viziwi na afwan vipofu wakasoma kwa kupitia maandishi ambayo ni nukta fulani zimetobolewa katika vitabu, wakasoma wakaelewa. Kwa hivyo hiyo ni khidma katika khidma muhimu sana za kuhakikisha kwamba watu hawa hawatengwi. Hilo ni miongoni mwa mafunzo, lakini jingine ambalo ni muhimu sana tumejifunza kutokana na kisa hiki kwamba amani ni sharti muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya jamii yoyote ile. Hawa mabwana hawakuwa na amani na walikuwa tayari wailipie gharama, kwamba kama utatufanyia hivyo tuko tayari tukulipe. Aliyekataa tu ni Dhul-Qarnayn kwamba hakutaka ujira, lakini walikuwa tayari wamlipe ili tu awatengenezee kitu ambacho kitawafanya waishi katika amani, kwa sababu amani ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo na yeye alihakikisha amani yao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kwamba tunahitajika tufanye ibada na tushukuru kwa sababu ya neema hiyo. At'amahum min ju'in, amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu. Ndio tulisema siku moja hapa kwamba vitu viwili hivi vinategemeana. Kuna kitu wanachokiita leo hii food security, usalama wa chakula. Kama hakuna chakula, amani haiwezi kupatikana. Yaani watu ambao hawana chakula hawawezi.